Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 9 mwezi ni wa 10 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia wakazi Msumi bado wasota kusaka maji, habari kwa ukurasa wa 6. Simulizi mauaji ya mgombea ubunge, habari kwa ukurasa wa 4. Kesi sakata la kutekwa Humphrey Polepole kunguruma, habari kwa ukurasa wa 3. Tundu Antipas Lissu kigogo polisi jino kwa jino, kesi ya uhaini, habari kwa ukurasa wa 8. Samia na sekta nne nyeti kanda ya ziwa, habari kwa ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe akituambia Mwinyi, mawaziri wangu wajao ni wanawake na vijana, habari kwa ukurasa wa 5. Mgombea urais aitaka serikali ivunje ukimya watu kupotea, habari kwa ukurasa wa 3. Kesi ya Tundu Lissu kukinukisha si uhaini ACP, habari kwa ukurasa wa 2. Bashiru, nchi haiwezi kuvunjwa, habari kwa ukurasa wa 3. ACT Wazalendo yaja na ilani iliyomulika usawa haki muungano, habari kwa ukurasa wa 8. Mapya yaibuka mauaji mgombea ubunge NEC ya Longa, habari kwa ukurasa wa 5. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia mgombea ubunge afa katika ugomvi, habari kwa ukurasa wa 20. Vijana kuweni makini msikubali kupotoshwa, habari kwa ukurasa wa 5. Na Daktari Samia Suluhu Hassan aeleza mikakati uchumi jiji la Mwanza, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi, vijana kateeni siasa za chuki, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakituambia ngao ya jamii hapatoshi leo, habari kwa ukurasa wa 22. Fountain Gate ruhusa kusajili, habari kwa ukurasa wa 22. Na Engineer S Karia wachomoza FIFA, habari yao iko ukurasa wa 22. Daily News wenyewe kurasa za mbele wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM tuspa Mwanza economy, habari iko ukurasa wa 2. Yosio got to shine violence champion peacefully a politics is the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa za mbele wenyewe akituambia ADC ahidi mageuzi makubwa sekta ya maji, habari kwa ukurasa wa 19. Uwekezaji wa serikali wafikia shilingi trilioni 92.3, habari yake kwa ukurasa wa 11. Daktari Samia Suluhu Hassan aweka rekodi kabambe, habari yake iko ukurasa wa 2. Na Daktari Samia Mwinyi wameleta maendeleo nchini, Emmanuel Nchimbi, habari iko ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, ukweli daima, Uhuru wenyewe akituambia Laya ajifunga Arsenal Gunners, habari iko ukurasa wa 22. Fedha zilizotolewa na serikali katika chuo cha michezo Mali, habari iko ukurasa wa 22. Na Daktari Samia kufanya mageuzi makubwa sekta ya michezo, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kamili kuikabili Silvers, habari yake iko ukurasa wa 22. Pantev kurejesha heshima Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata huku kurasa za mbele wakiwa wanatuambia ACT Wazalendo yaanika mikakati kuibadilisha Zanzibar, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi, tutaendelea kukuza uchumi wa bluu, habari iko ukurasa wa 3. Bei ya bidhaa za mafuta ya shuka Zanzibar, habari iko ukurasa wa 3. Utalii wainua maisha ya wananchi vijijini, habari iko ukurasa wa 8. Asilimia 90 ya Gaza imeharibiwa, mazungumzo kusaka amani yaendelea Misri, habari iko ukurasa wa 11. Tutaifungua zaidi kiuchumi Mwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 11. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe akituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaiandalia dozi Silver Striker, habari yake iko ukurasa wa 22. Mlandege Mwembeni Makumbi zalimwa faini, habari iko ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe ni 9 mwezi wa 10 mwaka 2025. Majira kurasa za mbele wakituambia viongozi wa dini wahimiza amani kabla baada ya uchaguzi, habari iko ukurasa wa 3. CUF yaahidi kutokomeza utekaji kitinga Ikulu, habari iko ukurasa wa 2.
Treni ya SGR Dar es Salaam Mwanza kutumia saa 8, Daktari Samia, habari kwa ukurasa wa 3. Makoni yashinikizwa kujiuzulu kufuatia mgogoro wa kisiasa, habari kwa ukurasa wa 19. Daktari Bashiru, Daktari Samia wameshinda majaribu, habari kwa ukurasa wa 8. Daktari Mwinyi, tumejipanga uchumi wa bluu kuwa fursa, habari kwa ukurasa wa 4. Miradi umeme vitongojini kukamilika 2030 leo, habari kwa ukurasa wa 22. ACT Wazalendo Zanzibar yazindua ilani ya uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia SGR Dar es Salaam Mwanza kutumia saa 8, habari kwa ukurasa wa 2. Uwekezaji wa serikali wafikia zaidi ya shilingi trilioni 92, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Taifa Tanzania wenyewe wakituambia Rais Wallace Karia Engineer Hersi wapongezwa uteuzi wa FIFA, habari kwa ukurasa wa 22. TFF ya mruhusu Mukandayisenga kucheza ngao ya jamii leo, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaendelea kutoa elimu mikoani Arusha kuhusu maamuzi ya bidhaa halali, habari kwa ukurasa wa 22. Majira katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Wallace Karia Engineer Hersi waula FIFA, habari yao iko ukurasa wa 22. Hapatoshi leo nusu fainali ngao ya jamii wanawake, habari iko ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani, tukiachana na gazeti hilo, tunakwenda kulikamata gazeti la Uelekeo kurasa za mbele wakituambia Pemba ya sasa wengi ni Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 22. Kiongozi Chadema ajiunga Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 22. Na Daktari Bashiru, Rais Samia ni hazina ya uongozi, habari kwa ukurasa wa 22. Huduma za matibabu na fursa lukuki zinakuja Mwanza, habari kwa ukurasa wa 22. SGR Mwanza itatoa fursa tele, Daktari Samia, habari kwa ukurasa wa 22. Uelekeo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia TRA United hatuwezi kufungwa mara 6 mfululizo, habari kwa ukurasa wa 22. Lakota 100 kutinga mchanga kutumbua chafozi Yanga, habari kwa ukurasa wa 22. Hatimaye Bajaba anza mazoezi Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Karia AS wa ula FIFA, habari iko ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani na kwenda kulikamata gazeti la Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani kurasa za mbele wenyewe wakituambia Ronaldo ampiga bao Messi, habari iko ukurasa wa 22. Lolo na kuja Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Amori ni majanga zaidi Manchester United, habari iko ukurasa wa 22. Sasa kipigwe utamu umerejea, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Citizen kurasa za mbele wenyewe wakituambia local entrepreneurs develop a like platform for flight, the news is on page 12. Pension fund in Africa Eyes development kit, the news is on page 2. Fresh up for pageant P former of Tanzania Indian discuss agreement, the news is on page 4. Samia, my plan to boost Lake Zone standing, the news is on page 4. Tanzania behind Zanzibar power stabilization Agmo diaspora investments, the news is on page 2. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Boniface afungwa miaka 30 jela kwa kulawiti, habari yake iko kurasa 21. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aahidi maji ya uhakika Mwanza, habari iko kurasa wa 4. ACT Wazalendo akabidhi magari kufuatilia uchaguzi mkuu, habari iko kurasa 3. Kambi maalum Enjuani yazidi kupata mafanikio makubwa, habari iko kurasa 4. Uganda watu wa Dar es Salaam kujifunza PSSF, habari iko kurasa wa 4. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo huko kurasa za mbele wakituambia uwanja wa Nyamagana Mwanza watapika nyomi mkutano wa Daktari Samia, habari iko kurasa wa 3. Mgombea ubunge kafu jimbo la Siha auawa kwa kuchomwa kisu, habari iko kurasa wa 5. Rais Azali Assoumani apongeza ushirikiano wa Tanzania na Komoro, habari yake iko kurasa wa 2. Maofisa wa Uganda waja kujifunza mafanikio ya PSSF, habari iko kurasa wa 4. Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia turufu zinazombeba Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko kurasa wa 2. Katibu wa Chadema Mwanza ajiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 4. Jamvi la Habari katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Edina Lema tuheshimu JKT Queens, habari iko ukurasa wa 22. Ronaldo bilionea wa kwanza katika mpira wa miguu, habari iko ukurasa wa 22. Dira ya Mtanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia TRA ya IMF kuimarisha ukusanyaji kodi, habari iko ukurasa wa 8. Samia kuinua kanda ya ziwa, habari iko ukurasa wa 2. Mchechu uwekezaji wa serikali wafikia trilioni 92.3, habari iko ukurasa wa 4. Chanzo cha mgombea ubunge Siha kuuawa chatajwa, habari iko ukurasa wa 5. Mwananchi Huru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia Rais wa Komoro ampa kongole Daktari Samia, habari iko kurasa 22. Mageuzi PSSF ya wavutia Uganda waja kujifunza, habari iko kurasa wa 8. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia miradi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji kukamilika 2030, habari iko ukurasa wa 4. Bashiru, Daktari Samia ameshinda majaribu atatuvusha, habari iko ukurasa wa 3. Samia SGR itafungua uchumi Mwanza, habari iko ukurasa wa 4. Lipumba aeleza sababu kafu kushiriki uchaguzi mkuu, habari iko ukurasa wa 4. Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe akituambia Pacome Zouzoua ripoti kambini Ivory Coast, habari iko ukurasa wa 22. Zazi versus Zambia kama mlivyosikia, habari iko ukurasa wa 22. Pantevu Simba ina wachezaji bora, habari yake iko ukurasa wa 22. Kalia injini S wa ula FIFA, habari iko ukurasa wa 22. Na hayo ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 9 mwezi wa 10 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.